Kama ndo mara yako kwanza kukutana na taarifa zetu, tafadhali subscribe, like, share pamoja na kucomment. Na hii ni Vision Media TZ. Tupo na Comrade Raymond John, mchambuzi wa siasa za kitaifa na kimataifa. Comrade Raymond John, kama unavyofahamika, Simba wa Simanjiro, Simba wa Kaskazini, Simba wa Manyara. Unazungumziaje hali ya kisiasa katika nchi yetu, lakini hususan kanda ya kaskazini?
Hali ya siasa nzuri, unaona jinsi watu wanavyopambana, unaona kazi inavyofanyika ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Unaniona kila siku nikikuonyesha miradi iliyofanyika pale Simanjiro, unaniona kila siku nikionyesha miradi iliyofanyika pale Manyara, unaniona kila siku nikikuonyesha jinsi Daktari Samia Suluhu Hassan anavyoipenda Kaskazini, anavyoipenda Manyara, anavyoipenda Simanjiro. Kwa hiyo hali ya siasa ni nzuri sana. Tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya sita.
Kuna watu hawaziishi zile 4R za Daktari Samia Suluhu Hassan, hususan wapinzani. Unaweza kuzungumziaje kwa ufupi? Tumeona pia wengine wakitukana viongozi mbalimbali ambao wanateuliwa na rais.
Daktari Samia Suluhu Hassan na sisi wasaidizi wake, kwa sababu mimi ni msaidizi wake kivipi? Kwa sababu naonyesha jinsi anavyofanya. Si msaidizi wake kikatiba, si msaidizi wake kimfumo wowote, lakini tunaonyesha jinsi ambavyo anajipambanua kwenye 4R za kwake. Daktari Samia Suluhu Hassan ni mama wa mfano, ni mtu wa ajabu sana, kwa sababu ni jambo ambalo kidogo ni gumu, lakini yeye ameweza kuishi. 4R za Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye na mawakala wake na wasaidizi wake kikatiba wameweza kuziishi, japo linaleta kero, lakini wameweza kuziishi. Ukiangalia R ya kwanza ya maridhiano, Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye R yake ya reconciliation ameweza kuishi maridhiano. Amewaruhusu watu wanafanya siasa, amewaruhusu watu wanafanya maandamano, amewaruhusu watu wanafanya mambo ambayo sasa yanapitiliza. Ukimwangalia kama rafiki yangu Godbless Jonathan Lema, ameishi ile maridhiano, ile reconciliation ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutukana, ameishi kwa kubeza, ameishi kwa kukejeli watu. Hayo ni maridhiano, ni reconciliation ambaye Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza yeye kuishi mpaka wengine wameweza kupitiliza. Lakini kwenye ara ya pili ya resilience ni ustahimilivu ambaye sisi CCM tumeendelea kuonyesha ustahimilivu wa hali ya juu, mpaka unaona hata Lema huyo huyo anatukana, lakini CCM tumeendelea kumstahimilivu. Umemsikia juzi akimtukana mwenyekiti nani, katibu wetu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa, Comrade Ali Hapi. Sisi tumeenda, hakuna aliyemjibu, hakuna aliyetoka mbele na kumjibu. Ile ni resilience ambaye Daktari Samia Suluhu Hassan anatuasa tuendelee kuishi kwenye 4R zake. Lakini ukijaribu kuangalia 4 ya pili ni reform. Reform ni mageuzi. Unapokutana na mtu kama Lema anapotukana, lazima ufanye mageuzi huko nyuma, kwamba pamoja na reconciliation ile ya maridhiano umeishi kwenye resilience kwa maana ya ustahimilivu. Sasa unakuja kukutana na reform kwa maana ya mageuzi. Haiwezekani mtu akakutukana afu ukaendelea kumvumilia sana, lazima ufanye mageuzi. Ukija kwenye R ya mwisho rebuild. Rebuild ni kujenga upya, kwamba pamoja na wametukana kuna mahali wameharibu, lazima ukae ujenge upya. Watu wa Daktari Samia Suluhu Hassan, watu tunayeamini katika Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeweza kuziishi zile 4R mpaka wengine ambaye ni wao hawawezi kuziishi wanafikia hatua kututukana. Kwa hiyo sisi kama CCM tunaendelea kuwaasa ndugu zetu waziishi zile 4R za Daktari Samia Suluhu Hassan, waache kutukana. Wakipewa reconciliation kwa maana ya maridhiano, sio kutukana. Sisi tutaishi hizo 4R za Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini itafika mahali tutashindwa kuwavumilia sana.
Ujumbe gani unatuma sasa kwa hao wapinzani hususani kaskazini? Kama umemtolea mfano Godbless Lema, amekuwa akitumia siasa za matusi na kejeli sana.
Kuvumilia kwingi kuna madhara. Lema anaendelea kuvumiliwa sana. Unamuona yeye, bahati nzuri Mungu amempa neema ya kupata majukwaa ya kuhutubia. Akitapopata jukwaa yeye anatukana. Lakini na sisi naye ambaye pengine hatuna majukwaa, tutatafuta namna ya kumpa majibu yake anayestahili yeye, kwa sababu wanasema mjibu mpumbavu kupitia upumbavu wake. Sasa Lema akiendelea kutukana, atafika mahali atatukana asiyetukanika, na watu hatutochoka kumjibu, kwa sababu anayemtukana mama yako amekutukana wewe, anayemtukana baba yako amekutukana wewe, wewe utamvumiliaje? Kwa hiyo ujumbe anayempa Lema ajaribu kujirekebisha, na ujumbe anayewapa wapinzani ambaye hawawezi kuziishi 4R za Daktari Samia Suluhu Hassan waanze kujirekebisha na waanze kuona ni njia ipi bora inafaa kufuata.
Ni mara nyingi sana wamekuwa wakiaswa kutumia siasa za kistaarabu, lakini bado tunaona majukwani panakuwa na matusi.
Ni tabia ambayo wamejijengea. Hiyo tabia ni kama ngozi ya mwili.
Huwezi kuibadilisha. Mtu kama Lema leo huwezi kumbadilisha akawa na tabia iliyonyoka. Amezaliwa tangu utoto wake yeye ameishiishi hivyo hivyo. Mimi nilisikia alikuwa anafanyaga shughuli zake pale na nani Mombasa. Najua ulikuwa unajua kazi zake za hapo nyuma. Kwa hiyo ndio hivyo anazozirudia, kwa sababu siasa ilikuja ikamtaka kumuondoa kwenye zile kazi zake, sasa amezirudia kazi zake za kutokuwa na adabu. Kwa hiyo mimi sina cha kuweza kuambia zaidi ya wajirekebishe.